Nipende tamu moyo usende kwa mwingine, nami nikupende, niwe mchoyo simpe mwingine, naomba nipende tamu moyo usende kwa mwingine, naomba nipende.
Nami nakupenda, siwezi kwenda kwa mwingine tena.
Jamani, mume wangu nilikumisi mume wangu.
Hata mimi nimekumisi mke wangu.
Karibu mume wangu.
Asante.
Subiri nichukue mkeka basi.
Hamna usijali mke wangu, nitapumzika hapa. Za hapa mke wangu.
Zapo mume wangu, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo vizuri kabisa.
Ndio. Mke wangu.
Be mume wangu.
Vipi shamba unaendelea kulima?
Kwa kweli siku mbili hizi mume wangu shamba sijaenda, maana nilikuwa najisikia vibaya.
Ah. Halo. Iza saizi? Salama tu, shikamoo. Ah, mimi namshukuru Mungu. Taarifa? Taarifa gani? Mama anaumwa? Sawa. Sawa, nimekuelewa. Tutafika. Sawa. Haya.
Anasumbuliwa na nini tena mama mdogo?
Mke wangu. Mama mdogo anasumbuliwa, tena anaumwa haswa. Ila tutaenda kujua huko huko hali zake.
Kwa hiyo shemeji anazo hizo taarifa?
Ana, nataka nipige simu.
Basi fanya hivyo mume wangu.
Safi, umerudi?
Kaka, mimi nimerudi leo.
Ehe, kulikoni? Mbona hivyo?
Kaka, nimepigwa simu mama mdogo anaumwa.
Simu hiyo mpigwa leo?
Leo mimi narudi leo na nafika nyumbani sijakaa vizuri, napigwa simu. Cha kufanya kaka, tuondoke tukamwangalie mama mdogo.
Okay, poa. Basi ngoja nikabadilishe nguo.
Kaka. Hakuna cha kwenda kubadilisha nguo, inabidi tutoke hapa mguu kwa mguu tuondoke kwa mama mdogo tukamwangalie.
Kwa hiyo shida kubwa sana? Tuenzetu basi tuende.
Mama mdogo,
Abe.
kikubwa nini kinachokusumbua?
Mimi naumwa mwanangu. Sio kitu kimoja kinachonisumbua. Ni mwili mzima unanisumbua, miguu inanichanga, kichwa kinaniuma, mbavu zinanibana, sina usingizi wa mchana wala wa usiku hapa mnaponiona watoto wangu.
Na tatizo hilo toka lini?
Inafika hii wiki ya tatu.
Wiki ya tatu mama?
Ndiyo.
Mama mdogo. Zahanati tulishaenda?
Zahanati nimeenda.
Nabadilishiwa dawa tu. Nafika tilipo ya tatu hii sasa. Lakini bado hali yangu iko pale pale.
Kaka, mimi nawaza. Unaonaje kamchukua mama nikaenda kumtibia nyumbani?
Kunitibia nyumbani kivipi sasa?
Yaani namaanisha vipi? Namchukua mama nampika nyumbani, naenda kumuta shehe ili mradi aje kumwombea dua.
Ah. Ni wazo zuri. Wazo zuri sana, ila kikubwa zaidi kwa upande wa mama mwenyewe. Anaweza kulizia kwenye hilo? Eti mama mdogo, linawezekana hilo kwa upande wako?
Mimi sina kikwazo kabisa wanangu. Sina tatizo katika hilo. Ila tumsubiri baba yenu mdogo tuje kumshirikisha. Kama atakubali, hamna tatizo, tutaweza kwenda.
Mimi nafikiri tushamaliza, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi atapata afwa, na kama unavyoona tulivyoanza tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kidogo nafuu nayo. Na pia jambo kubwa sisi binadamu tuwe na subira. Subira ni jambo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Tusipokuwa na subira, tusipokuwa na imani, basi hakuna jambo ambalo tutakalofanikiwa mbele yake yeye.